Manake mwanadamu asiishi bahati mbaya, mwanadamu aishi kama aliyechaguliwa na aliyejulikana tangu asili. Anasema kabla hajatuumba Mungu alitujua. Manake tulikuwa ndani ya mawazo ya Mungu, tuliingia kwenye mawazo. Mungu alikufikiria namna gani ya kufanya akulete duniani, akikisha kuleta duniani akupe ulimwengu utawale. Sikiliza mwanadamu, wewe uko hivi, umekuja kudesign ulimwengu unavyotaka. Unanielewa? Umekuja kudesign ulimwengu unavyotaka. Dunia haibadiliki, sisi ndo tunaibadilisha. Mwonekano, mienendo ya dunia hii inakuja baada ya sisi kubadilika. Kwa utakavyoamua kutengeneza Tanzania hii, let me tell you, Mungu ana kila sababu ya kukuumba ukazaliwa Tanzania. Umenisikia? Ana kila sababu ya kukuumba uzaliwe Tanzania. Aliyekuwa rais wa Tanzania hii aliwekwa Tanzania sababu atakuja kuwa rais wa Tanzania. Na we kuna portion yako Mungu alijua na amekupa, umebeba wewe, uko nayo, unatakiwa kuidhilisha, kuidhilisha. Unanisikia? Unataka nini? Kuidhilisha, udhilishe kazi ya Mungu ambayo aliweka ndani yako. Hapa Tanzania hauko bahati mbaya, haujaja kuangalia magorofa, haujaja kuangalia kufanikiwa. Umekuja kuwa pamoja waliojenga magorofa. Umekuja, unanisikia vizuri? Umekuja kuwa pamoja wanaofanya biashara. Umekuja, Mungu alitujua tangu asili, akatuchagua tangu asili, na tumetolewa tumboni mwa mama zetu kwa utakaso. Manake tumetakaswa kwa ajili ya kazi maalumu. Unanisikia? Unanielewa? Usiishi hapa kama umekosea. Usiishi duniani kana kwamba unasubiri kufa. Kufa ni stori nyingine na kuishi ni stori nyingine, lakini tuna nafasi ya kuishi na kufanya makubwa, maajabu ya Mungu. Amen. Tuna kila nafasi ya kufanya makubwa ambayo si ya kawaida na Mungu ameyaleta juu yetu sisi. Unavyoishi hivyo, amen. Unavyoishi hivyo leo, unavyoishi hivyo leo, unavyoona ndani ya moyo wako kama uwezi, unamtukana Mungu. Unanisikia? Unafanya nini? Unafanya nini? Unamtukana Mungu. Mungu akasema hivi, na nimfanye mtu kwa sura na mfano wangu, mtu ambaye atakwenda kunitambulisha huko chini. Amen. Na namfanya mtu kwa sura na mfano wangu, mtu ambaye anakwenda huko chini kufanya ambacho ningekifanya mimi. Amen. Na Yesu alipokuja akuishia tu kwenye kuponya watu, alichokifanya akatutambulisha kwenye kazi maalum za kufanya. So tunaishi tunawachia watu biashara. Amen. Unanielewa? Unanisikia? Umenisikia? Ka. Ka. Shata. Yes. Haleluya. Akatufanya kwa sura na mfano wake, akatutambulisha ndani ya ulimwengu ambao tayari alishaweka vitu vyote kwa ajili yetu sisi. Hello? Akafanya vitu kwa sura, akatufanya sisi kwa sura na mfano wake. Alafu alishafanya vitu, amevileta, ameviweka ni kwa ajili yetu sisi. Alafu sisi hapa kazi yetu tumekuja kuhakikisha kwamba tuna each and everything ambacho kilikuwa ni kazi ya Mungu. Amen. Haleluya.
Amen.
Unanisikia?
Hallelujah.
Nitakapokutoa leo na nitakapokupeleka, ukae vizuri unisikilize na unielewe, na tutoke kwenye mtazamo huu ambao tumekuwa nao.
Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa wakati Mungu anatuumba alikuwa amevaa image moja ya ufalme, alikuwa amevaa image moja ya kifalme. Amen. Kwa manake ni kwamba kwa sura na mfano wa Mungu, manake ni kwamba Mungu aliyetuumba ametuumba akituambukiza ufalme ndani yetu.
Unasikia hapo? Akatuumba, akatuambukiza ufalme ndani yetu. Tuna ufalme ndani, tunatembea nao ufalme huu, tuko nao, tunaishi nao. Amen. Alafu cha kwanza ukijue pia ni kwamba Mungu wakati anaumba vyote, kwanza alianza kuvimiliki yeye. Amen. Alianza kuvimiliki kwa sababu ana sifa ya ubaba.
Amina.
Baada ya kumiliki kila kazi ambayo unaiona duniani, baada ya kumiliki nao akatuweka sisi tuwe waangalizi, lakini ni warithi ndani yake. Maanake ni kwamba tunakuja kwenye mali za Mungu ambaye ni baba yetu ametupa.
Amen.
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 Sikiliza, una kila kitu unachokitaka kipo kwa ajili yako hapa duniani. Unapoona kila kitu unachokitaka kipo kwa ajili yako. Kwa sababu gani? Aliye mfalme aliyetuachilia hii neema, aliyetuumba sisi kwa upendo, akatupenda, akatuweka, ametupa kila kitu. Ndio maana nakwambia, tazama nimekuweka juu ya mataifa. Yeremia 1 mstari wa 10. Nisoma haraka haraka, kimbia haraka.
Amen.
Yeremia 1:10. Yeremia 1:10. Haraka, uko wapi? Hujafika.
Amen. Yeremia 1:10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya, sikiliza, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme. Maana yake ni kwamba Yeremia nakujua, Yeremia ni mtoto wangu, Yeremia nimekuzaa, Yeremia nao kuna kazi nimekupa, na ili nikupe hii kazi wewe ufanikiwe, ninakuweka juu ya kila kitu, nakuweka juu ya mataifa na falme zote ziko zilizoko duniani, ili wewe mfalme juu yao.
Amen.
Aha.
Ili kung'oa.
Unasikia? Manake ni kwamba Yeremia, kwenye njia zako utakapopita utakwenda kung'oa, utakwenda kung'oa na utaweza kung'oa kwa sababu uko juu ya mataifa na uko juu ya falme zote, uko juu ya kila mamlaka.
Yeah. Amina.
Sikiliza, anaposema falme, manake kuna mamlaka inayotawala eneo ambako Yeremia atakwenda kung'oa.
Amen.
Aha.
Ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza.
Ili kung'oa, ili kubomoa na kuharibu. Sikiliza, manake atabomoa, manake ataharibu, manake ataangamiza kila ambacho kitakuwa kwenye nafasi yake, kitakuwa kinaingia kwenye mfumo ambao Mungu aliutambulisha ndani ya Yeremia.
Amen.
Amen, haleluya. Unanisikia?
Amina.
Yeremia amepewa mamlaka, amepandishwa juu, yuko juu, amewekwa juu sasa, kwamba kila kitu kiko chini yako. Nimekupa authorities zote uko nazo Yeremia, za kufanya unavyotaka, na ndani ya kutaka kufanya kuna kung'oa, kuna kuharibu, kuna kuangamiza, kuna kuteketeza. Viko ndani ya mwanadamu, viko ndani yako wewe, umevivaa wewe, unavyo wewe, usijione kawaida.
Amen. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Alafu akaenda akasemaje?
Ili kujenga na kupanda.
Ili kujenga na kupanda. Manake Mungu sitokuja kukujengea Yeremia, nimekupa nafasi ya kila kitu, una mamlaka kila kitu, nao utakachokifanya Yeremia, baada ya kuwa umeng'oa, baada ya kuwa umeharibu, baada ya kuwa umeteketeza, na una uhuru wa kila kitu, manake umeondoa uchafu, nao utaweza kujenga Yeremia.
Amen.
Amen.
Amina.
Utafanya nini?
Utaweza kujenga.
Tunajenga nini? Tunajenga nini? Eh?
Utajenga majumba.
Hello, tunajenga nini?
Falme.
Oh.
Falme.
Tunajenga nini? Ha? Yeremia atakiwa ajenge nini?
Ajenge ufalme mpya. Ufalme mrefu.
Achana ufalme mpya hapa. Tunajenga nini?
Tunajenga majumba,
Tunajenga nini?
mashule,
Tunajenga nini? Tunajenga nini? Tunajenga nini?
mahospitali.
Umenielewa?
Amen.
Umenisikia vizuri? Tunajenga viwanda, tunajenga mashule, tunajenga mahospitali, sikiliza, watu wa mataifa au ambao tumewapa nafasi ya kufanya vile vitu wanazidi kutuonesha kwamba tunachokitafuta sasa hatukielewi.
Amen.
Hello. Let me tell you, watu wanamwaga damu, wanachinja this time. Wanaweza kufanya hizo kazi, wanaenda kujenga mahospitali. Mtu anakwenda amezindikwa, ana mazindiko ya kutosha, na anakujengea hospitali ambako utaenda kutibiwa. Wewe unaitwa mwana wa Mungu, unasema mimi Mkristo. Uko na mimi? Unanielewa?
Sisi kwa sababu ni hatuelewi the kind of people ambao Mungu ametuumba, hatuelewi. Ni hatuelewi ni watu wa aina gani tunaishi kwenye ulimwengu kwa ajili nini. Yaani hata nikikuuliza sasa hivi, wewe unaishi Tanzania kwa ajili ya nini? Unaishi Tanzania kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya kujenga, mtu wangu.
Amen.
Ni kwa ajili ya kujenga. Ni kwa ajili ya kushangaza. Lazima uwe impact kwa watu. Hello.
Amen.
Yaani lazima uwe sababu wengine kufurahia. Utakachokifanya hata kama unakitafuta kwa ajili yako, lakini trust me, kuna watu watapitia hapo. Kampuni ambayo utaijenga, wewe utajenga, unataka biashara zako, lakini sikiliza, kuna wakati utaomba Mungu, naomba watu wa kufanya kazi kwenye kampuni. Utakuja utalipa mshahara. Na hiyo mshahara ambao utapata kwako, familia zao zipo, watakula. Manake kwamba unatakiwa kuwa sehemu ya furaha ya maisha ya watu. That is kujenga, that is kupanda. Amen. Unanisikia?
Amen.
Unanielewa?
Amina.
Wewe unatakiwa kuamka. Amen.
Amen.
Unaposoma kifungu unagundua kwamba kumbe hakutakiwi kuwepo na mwanadamu yote wa kukupanda kichwani.
Ndio.
Amen.
Amen.
Unaposoma kifungu hakutakiwi mtu yoyote, si mchawi, si nani, wa kukuja juu yako, wa kusemea mimi nataka uishi hivi. Haitakiwi. Manake uko juu ya kila kitu. Wewe ndio utakuwa the controller wa maisha yako mwenyewe, kwamba nataka kuamka kufanya ABCD kwa sababu nina mamlaka hiyo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Leo mtu anaoa, mtu anafanya nini?
Anaoa.
Anaoa, alafu baada ya kuoa anatakiwa anapokwenda kuoa na baada ya kuwa ameoa na kuolewa, kazi ya kwanza ambayo tunatakiwa kuiona ni ongezeko.
Amina.
Amen.
Amen.
Ongezeko, sababu ndoa ni maisha ambayo Mungu ameyaweka, ni agano ambayo linatakiwa kuwa na ongezeko ndani yake. Na tunatakiwa kwanza kuona watoto, lakini kwa mtu amekupangia hautozaa.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amekupangia hautozaa.
Yes.
Unajua kwa nini amekupangia? Kwa sababu anakuweza, kwa sababu anakumudu, kwa sababu ufalme ambao anautumia una nguvu kuliko ufalme ambao uko nao. Amen.
Amen.
Let me tell you. Iko hivi. Kuna falme ngapi?
Falme mbili.
Kuna falme ngapi?
Mbili.
Kuna falme mbili. Kuna ufalme wa Mungu na kuna ufalme wa giza, si ndivyo?
Wa giza. Amen.
Na tulio wengi we believe kwamba tuko ndani ya ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Si ndivyo unavyoamini? Nataka nikusurprise. Uko tayari?
Yes.
Hakuna mtu yoyote ambaye atakuwa kwenye ufalme wa Mungu alafu akawa chini ya.
Ndio.
Hakuna. Halo, umenisikia?
Amen. Amina.
Hakuna mtu yoyote ambaye atakuwa kwenye ufalme wa Mungu alafu akawa chini ya. Amen.
Amen.
Fungua Biblia.
Amen.
Fungua Zaburi.
Zaburi.
Tuanze na Mungu kwanza, tumuelewe. Tuelewe nini kitu. Zaburi 24.
Amen.
Zaburi 24 kuanzia mstari wa kwanza tutasoma wa 7 mpaka 10.
Amen.
Zaburi 20.
24 mstari wa kwanza. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Ndio. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani?
Ya Bwana. Dunia na wote wakaao ndani yake.
Amen.
Amen.
Manake sikiliza kwamba nchi na vyote vijazavyo nchi ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaamo ndani yake ni mali yake.
Amen.
Manake pia ni mali ya nani? Ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Kwa ni mpaka uwe mali ya Mungu. Ni mpaka uwe mali ya Mungu. Manake Mungu akutazame kwa sababu ni mali yake. Mali yako huwezi ukaacha ikatazamwa na watu wengine, utaitazama wewe kwa macho yako. Kwa manake ni until tuwe mali ya Mungu ili Mungu atutazame, na Mungu akishakutazama nani atakutazama? No one. Sema yupo.
Hayupo.
Sema hayupo.
Hayupo.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Eh, Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Nasimama leo.
Nasimama leo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mimi kuanzia leo ninatangaza ni mali ya Bwana.
Mimi kuanzia leo ninatangaza ni mali ya Bwana.
Ni mali ya Bwana.
Ni mali ya Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Natangaza leo ni mali ya Bwana.
Natangaza leo. Ni mali ya Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Amen.
Yeah.
Tumesema hivi kuna falme mbili ambazo unatakiwa kuzijua. Tunataka tujue umoja tu, nyingine tuache nayo.
Amen.
Nchi na vyote vijazavyo hii nchi. Manake mali, kila kitu unachokiona ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Ni mali ya Bwana. Kwa manake ni kwamba kama vyote vilivyomo ni mali ya Bwana, alafu sisi pia ni watu wake sisi. Kwa tunatakiwa tutafute engo tuangalie ili tuweze kufaidika hizi mali za Mungu tufanye nini? Tuchukue hizi mali za Mungu, tuzichukue. Lakini ili tuzichukue lazima tuwe na status. Amen. Yaani ili Mungu apply maisha yake ya kifalme kwenye maisha yako, lazima uwe na status ambayo inafanya uhudumiwe hivyo.
Amen. Amen.
Amen. Mstari wa 7 anasemaje?
Amen. Mstari wa 7. Inueni vichwa vyenu, inueni vichwa vyenu enyi malango.
Yes.
Inukeni enyi malango ya milele. Mfalme wa utukufu apate kuingia.
Haleluya.
Amen.
Mfalme wa utukufu apate kuingia. Manake ni kwamba kuna ufalme unatakiwa kuinua kichwa chako, uinue maisha yako, uinue moyo wako. Mfalme wa utukufu apate kuingia. Umesikia ni mfalme wa nini?
Wa utukufu.
Wa utukufu. Manake ufalme ambao umejizatiti, umekamilishwa, umekamilika, upate kuingia ndani yako wewe. Amen.
Amen.
Kwa manake lazima uruhusu ufalme ufanye nini? Uingie ndani yako. Na ukisema mimi nina Mungu, lazima tuanze kuangalia ni Mungu aina gani uliye naye.
Yes.
Umenielewa?
Amen.
Ukisema ninaye Mungu, lazima tujue ni Mungu aina gani ambao uko naye. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema
Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita.
Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita.
Amen.
Amen. Then tuna package. Mungu tukishampokea katika maisha yetu ni package ambayo imekamilika. Una cha kupoteza after kumpokea kama kwenye maisha yako. Una cha kupoteza.
Amen.
Ni Bwana wa vita, manake ni kwamba sasa unachokileta kwa maisha yako ni kwamba sasa vita yote ambayo utapigana nayo, una vita nyingine iko ndani ya mbeba vita yuko ndani yako ambaye yeye atakudirect namna ya kufanya, kwa sababu ndiye Bwana wa vita. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaishije? Ukoje? Una status gani? Leo nataka leo status kwa Kiswahili ni nini? Hali au hadhi? Ah, wow. Ndio maana yake, si ndivyo? Hadhi. Hey. Aha. Kwa kuna hadhi ya kike na ya kiume au? Sijaelewa. Sasa tuelewane sasa status hapo. Au ina maana nyingi? Ha? Amen. Haleluya.
Amen.
Twende Zaburi 47:2. Zaburi 47:2. Aha.
Zaburi 47:2 inasema, kwa kuwa Bwana aliye juu mwenye kuogofya ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote.
Ndio. Ndio. Kwa kuwa Bwana aliye juu ndiye mwenye kuogofya, ndiye mfalme juu ya dunia Dunia hii tuliyopo ndiye mfalme wetu pia.
yote.
Amen. Hichi ambacho unakitambulisha kwenye maisha yako, unakitambulisha kitu ambacho ukijui. Maisha yako yanatakiwa kuanza kuonekana, kuwa na muonekano ambao Mungu huyu anajulikana. Mungu ni nani? Mungu ana nini? Amebeba nini? Ana nini? Anamiliki? Hicho ndio kinakuhusu wewe. Hicho ndio utembe nacho wewe. Hicho ndio wewe. Amen.
Amen.
Unajua wakati hata nikiwa naomba, huwa sometimes naambia Mungu, let me know. Let me know. And make me understand kwamba hivi ambavyo unaishi ndivyo na wewe ulivyo. Huwa napendaga kuomba sana hivyo. Amen. Hivi nilivyo navyo Ndivyo ambavyo Mungu umesema ndo mali zako. Amen. Hapa duniani. I just want to know. Huwa natakaga Mungu anisemeshe hapo. Amen.
Amen.
Yes. Lazima nielewe, lazima nielewe Mungu. Manake ni kwamba spiritually nina image ya Mungu. Hii physical achana nayo. Physically inajua yenyewe. Physically hapana. Spiritually nina image ya Mungu, nina picha ya Mungu. Manake ulimwengu wa roho nina mafanikio yote ya Mungu. Ulimwengu wa roho nina kila kitu cha mbinguni. Ulimwengu wa roho nina certificate ambayo imeandikwa huyu ni wa kwangu, ninayemjua mimi, niliyemuumba mimi, nimempa kila kitu mimi. Imeandikwa na cheki ulimwengu wa roho kama wewe ulivyo. Halo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua ukishaelewa hata kuomba kwako kunabadilika. Unakuwa unajua namna unavyotembea. Ndio maana mtu unakuja kanisa unaomba, akimwona mtu anasema huyu anaomba lakini kichwani mwake mpaka anaona mayai. Kaka kama anaona, kama anaona, mbona simuelewi huyu jamaa. Ya anaomba, wewe anaomba kama ana njani, anaomba kama ana Mungu Bwana, usipoamua wewe, ukiamua wewe utajua mwenyewe. Yaani hivyo yani anaomba tu yupo yupo, yani yupo yupo. Ukasema sasa huyu jamaa anaenda kweli, anafika. Huyu jamaa anafika kweli. Halo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusipoelewa kwa nini Mungu ametuumba, tusipoelewa kwa nini Mungu ametuweka hapa Tanzania, tusipoelewa kwa nini uliumbwa ukatokea hapo Bukoba, hapo Shinyanga, hapo Zambia, hapo Zimbabwe, hapo si wapi, hapo kwenu huko, kwenu huko, usipoelewa. Amen.
Amen.
Sasa kwa sababu Mungu ni mfalme. Amen.
Amen.
Kwa sababu Mungu ni mfalme na ametaka sisi tuwe wafalme. Sifa ya ufalme ni nini?
Kumiliki,
Nitajie sifa za ufalme.
kutawala, kumiliki.
Eh? Nyingine ni nini? Lo. Nitajie sifa ambazo unajua za ufalme. Yaani ukisikia mfalme fulani, sifa zilizo ndani ya ufalme. Eh?
Anamiliki.
Kuwa na mamlaka. Aha. Eh? Nini? Mpaka ya ardhi. Aha. Twende, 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 twende. Au zimeisha?
Kumiliki na kutawala viko ndani ya
Amen. Sifa nyingine ya ufalme ambao I believe ni ya muhimu sana, kiti chake waga akiendi nje na ufalme huo.
Amen.
Amen.
Amina.
Umenielewa?
Amen.
Sifa kubwa sana hii. Yaani ni kuna kurithishwa kiti. Amen.
Amen.
Yaani tukiwa kwenye ufalme, ukizaliwa kwenye ufalme mama, wewe hata kuomba kwako kuko tofauti. Wewe unasubiri mzee akatike, akate moto, uingie kwenye kiti. Amen.
Amen.
Alafu unaitwa jina hivi, mtoto wa wapi? Amen.
Amen.
Yaani ni either princess au prince. Ndio majina yenu mnaoitwa. Amen. Na hata mavazi yenu kuna tofauti kati ya royal families na sisi wa huku. Sasa nataka nikuoneshe kwamba kwa nini ilitokea. Mungu alipokuona umezaliwa na mwaka robo ndo baba yako. Amen.
Amen.
Mwasongwe, eh? Nani? Mwa nani? Mwakamege. Ulivyozaliwa sasa, ukazaliwa na nani mwingine? Akina Mtasobi hawa, kina nani, majina ajabu ajabu sana. Hata Mungu yeye anajiuliza mbinguni ametoka wapi majina?
Amen. Mungu alipogundua kabisa kwamba umezaliwa mara mpaka pana ufalme, na yeye ni mfalme, na yeye ametuumba sisi ni watoto wake, ni watu wake, na alichokifanya Mungu, amen.
Amen.
Alichukua mbegu akampa malaika Gabrieli. Amen.
Amen.
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, malaika akatembea kaenda kwa bikira, mwanamke ambaye ni bikira, malaika ambaye hajaguswa na mtu yoyote, amjui mwanaume. Amen.
Amen.
Akaenda akamwambia, ewe mama uliyebarikiwa kuliko wanawake wote.
Amen.
Akamwambia, sikiliza, utazaa mtoto, mtoto huyu utamzaa naye utamwita Yesu. Amen.
Amen.
Ambaye sasa Isaya anasema kwamba ana nguvu, ana nguvu, ana ufalme. Amen. Amebeba uweza. Haleluya.
Amen.
Ako navyo, ako navyo, na vinakuja kudhihirishwa kwenye Mathayo, vinakuja kuitwa kwenye Mathayo.
Amen.
Malaika baada ya kusema vile, ndipo pale pale malaika akabeba ujauzito. Yaani malaika alivyomwambia Bikira Maria, alivyomwambia Mariamu kwamba utabeba, pale pale akabeba. Amen.
Amen.
Ilitakiwa mwanamke ambaye hajanajisiwa ili utukufu wa Mungu upite. Umeelewa?
Amen.
Umenisikia vizuri?
Amen.
Ilitakiwa mwanamke ambaye hajanajisika ili utukufu wa nini? Alilipiwa mahali but hakuguswa. Walikuwa hajafanya mambo ya ukubwa, walikuwa bado wanaishi wanatazamana tu kwa upendo. Kwa nini? Kwa sababu kuna programu imeandaliwa ambayo Mungu anataka alete sasa hawa watoto wa kina Makarobo, hawa watoto wa Mwasongwe watoke kwenye majina, wakombolewe kutoka huko kwenye giza, kwenye falme za huko kuzimu, kwenye mipaka, kwenye mikoa, kwenye makabila, kwenye mataifa, waletwe kuwa watoto ufalme wa Mungu.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wakaletwa walipo tukazaliwa sasa, tukazaliwa mara ya pili. Amen.
Amen.
Ili sasa tufananishwe na mwana ambaye Mungu alimleta, ambaye ndiye mzaliwa wake wa kwanza. Kwa sisi Yesu alipokuja, amekuja kutuondoa kwenye hizi koo zetu. The issue is, wewe uko hapa lakini bado unatambulika, una damu za kikwenu, za Kichaga, za Kihaya, una damu za Kisukuma, una damu za Wapogoro, sio kina nani, una hizo damu. Damu yako bado kuna namna haijasomeka kama Mungu anavyotaka. Na ndio maana ushirika wa giza uko pamoja na wewe, na ndio maana vitu havikuachi, kwa sababu bado tukiwaangalia na kuambia mizimu ya kwenu inakusumbua. Haleluya.
Amen.
Siku ukielewa na ukijua kwamba natakiwa kuitwa mwana na ukakaa na kujifunza. Ndio maana naambia, sikiliza nikwambie, usije kanisani ukakimbia, kaa chini, fundishwa, elewa. Baada ya kuelewa ndio utajua kwamba sio makanisa ndio yanatufanya tumuone Mungu, ni mafundisho ambayo Mungu ameyaleta kwetu ili tuyasikie, tuyaelewe, tuyafuate, ndipo tutaangaziwa.
Amen.
Don't think kwamba kwa sababu oh, nimeenda pale sijaona kinachotokea. No, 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 sikiliza. Kaa ufundishwe uelewe. Kuna wakati mwingine Mungu hatakuhudumia kwa sababu uelewi. Kuna wakati mwingine Mungu hatakupa unachokitaka kwa sababu anajua akikupa bila uelewa utapoteza. Na Mungu hataki haya mambo. Biashara ya hasara Mungu haitaki. Mungu biashara yake ni ya faida. Ni mimi nikufundishaye upate kujua faida.
Amen.
Unanisikia?
Amen.
Unanielewa?
Amina.
Unakuja kanisani mwezi mmoja, unasema mimi sielewi hapa, ngoja niondoke. Sikiliza, mwezi mmoja utoshi kumjua Mungu. Mwezi mmoja utoshi kumjua Mungu. Na kuna wengine ambao tumezoea sisi, ambao kila siku sisi sasa sisi ni wale watu wale wale wale, mshajua wale wale. Tukikaa kanisani ni oya, yani moto, yani kama tuko fire fire, yani hatueleweki, tupo kanisani. Lakini ukikaa akili yako ukiangaza hapa, yani mbona tumeshafanya kama kule? Yani tuko hapa. Amen. Haleluya.
Amen.
Haujui. Nikikuuliza nipe Nionyeshe kwamba kweli wewe ni mwana wa Mungu. Nionyeshe. Trust me, hauna cha kunionyesha walio wengi. Lakini natakiwa tuoneshe. Na ndio maana tuweze kudebate na watu wa mataifa, watatushinda kwa sababu they have wameprove uwezo na nguvu juu ya Mungu wao na anawapa. But here sisi wa Kristo imekuwa ni ngumu kuprove our God to other people ambao tunasema hawajaokoka. Hello.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku tunapoambia ukweli, siku tunaposema ukweli, walokole wa kisasa hivi wanasema tunawatukana, tunawaona wa kawaida. But let me tell you, mwana wa Mungu yeyote ambaye anaelewa na uelewa kwamba niko ndani ya ufalme ambao ni utukufu, hayuko kama ambavyo unafikiria. Halo?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hey, prove it. Kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Anasema mali zote na vitu vyote ambavyo unaviona vijazavyo ulimwengu huu ni vya kwake. Now let me prove. Nataka kujua. Okay, mimi ni mwana wa Mungu na baba yangu ana kila kitu. Why mimi naishi hivi sina kitu? Manake let me tell you, ujawa mwana. Ujawa mwana. Baba, baba. Ninavyojua neno baba. Wale baba hapa mna watoto. I believe mnapigana, mnapambana kwa ajili ya familia zenu. Na ndivyo Mungu alivyo. Hatutuache tuaibike. Amesema tusiogope, tusifadhaike. Why? Kwa sababu ni baba yetu. Na kujua anatuwazia mema. Umemwona baba? Alafu nawaza Mungu ananiwazia mema. Why do I suffer kwenye maisha? Kwa nini na struggle hivi na baba yangu yupo? Hello?
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Oh. Wangapi tuna makampuni hapa? Tuna kampuni. Wangapi tuna kampuni hapa? Okay. Wow. Hongera. Wangapi tuna biashara? Tuna biashara. Wow. Wangapi tumeajiriwa? Huh? Okay. Wangapi tupu tupu? Haleluya. Haleluya. Kuanzia leo uwe na akili. Acha ujinga. Usikae Tanzania unategemea tu utapata tu. Tafuta upate kwa jina Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mimi ngwambie. Mimi leo nakuchana na ukiamua kuhama ama kwa jina Yesu.
Amen.
Ukiamua kuondoka safari njema. Nenda huko ambako hakutunze hivyo na ujinga. Na kuchana hapa. Sisi ni wana wa Mungu.
Amen.
Tunatakiwa kuhakikisha wote as wana we resemble our God, our Father. Na baada ya kumresemble, manake tuna resemble each and everything. Kila ambacho ako nacho, ambacho amesema ako nacho duniani, lazima tuwe nacho.
Amina.
Wangapi na mipango ya kufungua makampuni hapa? Msiongee kama bahati mbaya, ongea kama una mipango mizuri. Una mipango ya kufungua kampuni. Haleluya.
Amen.
Mikono iliyonyooka Baba anaitangazia. Na walioinua kwa makampuni. Kama unaona watu baada ya kuanza kuomba eti mtu anaanza kuamka. Shusha mkono wako chini. Mbona mnavyopenda vya bure? Isikiliza. Unakaa duniani hauna mipango, unaishije? Mtoto wa Bwana, mtoto wa Mungu. Uko na ribo shakatayanda. Sikiliza, acha ujinga, maombi ya ajabu ajabu hayo. Hatuombagi shatori kamanta, tunaomba shita yaka because we have. Inua mikono tako makampuni. Na wahesabu na wajua. Walioinua wa kwanza ndo watapata. Haleluya. Mungu, ninakuombea kama Mungu aishivyo.
Amen. Haitafika 2030 uko hivyo ulivyo. Maanake kuanzia leo una miaka 4 mbele yako ya kusimamisha kampuni yako. Nimetamka na nimemaliza.
Amen.
Haleluya. Unakuja kanisani, let me tell you. Unakuja kanisani, si ndivyo?
Amen.
Unaketi kwenye kiti, unampelekea Mungu hoja gani? Eh? Unampelekea Mungu hoja gani za kuuza mchicha uso? Eh? Mwambie Mungu akupa akili namna ya kutengeneza genge ambayo inaeleweka.
Amen.
Kwa sababu what I believe, hata wenzetu Ulaya wana magenge. But magenge yao ni kama supermarket. Mwambie Mungu nataka unajua shida ya Wakristo wengi sana, mna roho za uharibifu ziko ndani ya akili. Ndio maana vitu vingi ambavyo vipanga vya kutafuta ni vidogo. Umeshajihesabia madogo. Tazama nimekuweka juu ya mataifa. Do you hear that? Hello?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama ni genge unataka kuuza, tafuta namna gani biashara yako ipendeze. Nyanya ikionekana mtu asikie kuinunua. Mazingira ambayo unakwenda kufanya mtu afike aseme yes, pale mimi nafika. So unauza biashara kwa ulenga pale, alafu unasema hivyo. Yaani kutoka kule mpaka kufika ulipo ni nzi. Tope limejaa la kutosha na nzi ndo wateja wa kwanza wanaokufuataga. Nampenda Yesu. Yesu wangu ananipenda. Asante Bwana Yesu kwa kunipa biashara hii. Biashara hii Mungu ifunguke, ifanye makubwa. Biashara gani ambayo umefunga kwa akili zako? Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu huwa tuna mipango. Umesikia? Watu wa Mungu tuna mipango. Tunafanya vitu kwa malengo. Tunajua kabisa kwamba within 1 year natakiwa kuwa nimefika hapa, nimemaliza, nao nianze kitu kingine. Ndio maana hapa nikiambia wanaotaka kufungua makampuni, mtu anaweza kampuni ya nini sasa? Kwa sababu una malengo. That's why una kampuni kwanza uiwezi, ndio unachokiona. Halo. Ufanye nini? Wewe una uwezi, ndio unachokiona. Kiombe biashara, nawaza biashara hapa. Unajua sijajua vizuri. Tu wa Mungu una mipango. Ndio maana walokole tunatukana na watu wa mataifa. Hatuwezi kukaa nao kuongea nao kwa sababu hatuna chochote cha kusema. Mungu wetu. Amen. Sikiliza. Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu na kushuhudia. Maana yake nini? Anashuhudia matendo ya Mungu. Haya. Amka. Amka. Nataka wana CRCN tubadilishe mitazamo. Amen. Hata kuomba. Unajua hata kuomba kwetu tukiwa tunaomba kama watu ambao tumeshabadilisha mitazamo, Mungu atatujibu. Amen. Mtu anaandika proposal ambayo anaiandika ukiangalia 200,000. 200,000 ndio proposal. Yeye anaona mtaji anaohitaji 200,000. Ndio biashara ambayo anaiweza. Unamwambia okay, unaona nini ndani ya hii proposal na ukipewa mtaji 200,000 unaona nini baada ya miaka 10? Naona mafanikio, naona kwa nimetoboa. Nafikiri ni kawaida, vinavyotoboa vinaanziaga chini, vinaonekana kwenye mawazo yako na akili yako vinaonekana. Au ndo watu wa Mungu, au ndo watoto wa Mungu. Ndio mtu uko hapa una upako na nguvu za Mungu. Shapara ikutu ya. Unawazaka kufungua ugatu tu. Unaweza tu kufungua watu tu. Unaweza kufungua watu, kufungua tu sio sifa, ni kazi ya Mungu. Umenisikia? Let me tell you. Kufungua watu Baraka sio sifa. Usije ukajiona wa faida sana kwenye kufungua watu eti wanapona magonjwa. Usije kujiona kama wewe ndio faida ni hapana. Sikiza. Baada ya kufungua watu unaishi. Ategemea mtu akipona kuletea sadaka ndio ule ndio ushibe. Utakufa maskini. Watakuzika kwa rulenge nakwambia. Haleluya.
Amen.
Nakwambia. Usije ukawa unaombaga mtumishi wa Mungu kama uko hapa, unaombaga Mungu akupe nguvu. Mungu nipe na akili za biashara. Mtumishi wa Mungu kama uko hapa, nipe akili za biashara. Wakati unawaza kufungua watu, lakini Mungu pia ana jambo anakupitishia. Sije ukadanganya watu hapa, ukawekea kikapu hapa ili wakujaze. Amen.
Amen.
Moja ya faida ambayo watumishi wa Mungu tuko nayo ni tukiomba nguvu na upako. Ule upako unasababisha pesa zimiminike kwetu. Alafu tunatumia pesa sio kuziweka ndani tule. Tunatumia pesa kufanya mambo ambayo hata watu wengine ambao wanatakiwa kula wale, sio tu upako. Hakuna atakaye kula upako wako mtumishi wa Mungu. Ila ukifungua ka kampuni pale ukakaweka man of God, woman of God, kuna watu watafanya kazi, kuna watu ni mahasibu kule, ni wahasibu. Kuna watu mko hapa maskini ya Mungu, mmesoma lakini hamna kazi. Tuombeane. Nataka kufungua makampuni kama tatu hivi haraka sana hivi. Muda sio mrefu tunafungua kampuni kama tatu hivi. Tunaajiri watu waanze kufanya kazi.
Amen.
Wewe kama uko hapa unaroga maneno yangu, utakufa, una jambo nakwambia. Nakwambia ukweli. Kuna watu jua wako busy kusubiria tu uongee kitu wakifungi. Utakufa vibaya. Hey. Watu wanakuja kanisani kuomba huko busy tu unafunga funga, unafunga maombi ya watu. Unafunga utakufa una meno, nakwambia. Hallelujah. Listen, watu wa Mungu, let me tell you. Kanisani hapa tukija hapa, we have a lot of issues za kumweleza Mungu. Unakuja hapo kuna vitu unasinzia, unasinzia, utaima na Mungu akuone. Nataka Mungu anione. Mungu akuone unasinziaga tu kanisani. Ukija hapa tu unasinziaga tu, unasinziaga, unasinziaga. Hello.
Amen.
Wake up kwenye usingizi ambao umelala. Amen. Huu mwaka tutumie kama msingi wa kuamua kuishi maisha mapya, sio tegemezi. Usiwe tegemezi kwa watu. Muombe Mungu akusaidie kukupa kuelewa namna gani ya kuishi ndani ya Tanzania hii. Tumekuja Tanzania kufanya nini? Nimezaliwa kufanya nini Tanzania? Let me tell you, let me show you. Amen. Kwamba sasa Mungu alipotuona tuko staili hiyo, Mungu alifanya jambo. Ufunuo 5:9-10. Ufunuo 5, twende haraka.
Amen.
Ufunuo 5. 9-10.
Ufunuo 5:9-10 nasema.
Yes.
Nao waimba wimbo mpya.
Nao waimba wimbo mpya
wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake. Kwa kuwa ulichinjwa, ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Amen.
Umesikia? Umesikia? Akamnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila taifa. Maana mimi na wewe hapa tumenunuliwa. Malaika walishangilia wakakaa wakamwambia Bwana, wewe unastahili sifa zote. Wewe una faida hapa mbinguni kwa sababu wewe umemnunulia Mungu huyu watu. Wale Wahaya umeshanunua, wale Wanyakyusa umeshanunua, wewe na kabila lako ulishanunuliwa. Ulipomtangaza Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ulishanunuliwa, ukatolewa huko kwenye tabia za kwenu, umeletwa sasa. Amen.
Amen.
Aha.
Ukawafanya kuwa ufalme.
Umesikia?
Na Amen.
Umesikia? Ukafanya nini?
Ukawafanya kuwa ufalme
Ukawafanya kuwa ufalme
na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
na makuhani kwa Mungu wetu. Wanafanya nini?
Wanamiliki juu ya nchi.
Wanamiliki juu ya nchi.
Amen.
Manake nini? Kwamba ukawafanya kuwa ufalme. Let me tell you, haiko tu kwamba ukiokoka ndio umefanikiwa. Kuna muda wa kufanywa.
Amen.
Kuna muda wa kufanywa kuwa mfalme.
Yes.
Amen.
Amen.
Daudi alipomwagiwa mafuta akatambulishwa akuwa mfalme, alifanywa, aliendelea kufanywa ni until wakati ulipofika sasa wa kukaa kwenye kiti cha ufalme aliketi. Lakini Mungu unapomtangaza kuwa ndio baba yako, nao Mungu anaanza process za kukufanya kuwa mfalme. Umenielewa?
Amen.
Hii kosa pata, kosa pata huko unafanywa ili na kuhitaji kuwa na akili kuelewa. Kuhitaji kuwa na akili kuelewa. Sasa naelekea wapi? Na unaanza kuwa na mawazo sasa. Amen. Kuna muda wa kufanywa kwa mfalme, ukishafika afu ukakuta huja tayari, na kwako limeisha. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Mimi nimeelewa kwamba mimi hii damu nilionayo Mulokozi hahusiki, Dismas hahusiki. Anayehusika sasa hivi ni Mungu, ananimiliki. Amen. Na ndio maana nilipogundua vile nikajua kwamba oh, kumbe sasa hakuna anayetakiwa kuwa juu yangu kunitawala. Hakuna anayetakiwa kuwa juu yangu kusema na yeye aseme eti mimi ndo niishi. Kwa sababu anayenimiliki ni muweza, anaweza kila jambo. Hello?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ananimiliki Mungu, similikiwi na mwanadamu.
Amen.
Wewe unamilikiwa na Mungu, sio mwanadamu.
Amen.
Kitu ambacho unatakiwa ukielewe ni kujua kwamba nishanunuliwa, nishatolewa. Uko hapa da, umeelewa neno hili, lakini bado ni mshirika wa mambo ya kwenu, ni mshirika wa vitu vya kwenu, ni mshirika bado unatoa fedha, unatuma kwenu wafanye mila, bado ni mshiriki. Uko hapa, uko hapa na umekombolewa kwa damu ya mwanakondoo, damu yenye thamani, damu yenye nguvu. Umetwaliwa kutoka huku gizani, umekuja kwenye nuru, lakini bado bibi yako unamuita mke wangu, babu yako anakuita yeye mke, na wewe unaitika babu. Na unakuja sema mtumishi, mimi nashangaa mbona sielewi. Sikiliza, mizimu ya kwanza ndio mume wako. Mizimu kupitia kinywa cha babu yako ndio ishakumiliki, imekumiliki na kutawala. Wewe ulipotoka sasa, nimempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi maisha yangu, au kutoa msalaba na ukajikana vizuri ukamfuata, umebaki bado bado kama sema no, uza mali zako mpe, wape maskini, sema no, siwezi. Why? Kwa sababu vya nyuma vina nguvu kuliko vya kwenda mbele. No, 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 no. Haleluya. Haleluya. Watu wa Mungu, hem tumshangaze shetani. Hem tuwe na sauti. Tuwe na sauti, sio kwenye familia. Tuwe na sauti Tanzania. Tuwe na sauti. Tukisimama watu ambao tumempokea Yesu, tuwe na sauti. Sio tu nguvu za Mungu, hata kwenye jamii watu waone kwamba yes, I wish kumjua Mungu wako. Mungu uliye naye nataka kumjua, kwa sababu naona unapeta tu, unapeta, unapeta, unakwenda. Haleluya. Ndivyo Mungu alivyotununua kwa damu. Na pia ishu nyingine kwamba wewe haujui damu ile kukomboa ina maana gani? Haujui damu, hujui. Amen.
Hujui damu, ndo maana uelewi ile kukomboa ni damu aina gani. Waebrania 12:24. Haraka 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 haraka. Waebrania 12:24. Hujafika?
Amen. Waebrania 12:24 inasema, watafakarini kunguru ya kwamba hawapandi wala hawavuni.
Waebrania? Waebrania 12:24. Umeenda wapi? Mtafuta kunguru. Kunguru ya hatufai leo. Haraka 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 haraka.
12 24.
24.
Na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile Habili.
Umesikia? Anzia 23.
Mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni.
Waliofanya nini?
Walioandikwa mbinguni. Na Mungu mwamuzi wa watu wote na roho za watu wenye haki waliokamilika.
Waliofanya nini?
Waliokamilika. Na Yesu mjumbe wa agano jipya.
Na Yesu mjumbe wa agano jipya.
Na damu ya kunyunyizwa.
Na damu ya kunyunyizwa
inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Inenayo mema kuliko ile ya Habili. Nataka nikufunua hapo uelewe kwamba wewe unavyokaa hivi ni shida, hutakiwi kukaa hivi. Let me tell you. Anasema hivi, inenayo, kumbe damu inafanya nini?
Inenayo mema.
Inanena. Kwa kuna damu inayonena mema na mabaya.
Amen.
Damu ya Yesu inanena nini?
Mema.
Ose damu ya Yesu inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema. Umesikia ninavyoimbaga hapo? Lakini unachokiimbaga ukijui, ndio nataka ukijue. Anasema ni damu ya Yesu inayonena mema kuliko ile. Manake ni kwamba damu ya Habili haineni mema. Damu ya Habili kwenye ardhi, Mungu anasema mbona damu ya ndugu yako inalia? Manake inanungunika. Uko na mimi? Yaani nimesikia mtumishi mmoja anaongea kuhusu damu, nikasema wow. Wow. Kwamba ni damu inayonena mema kwenye ardhi. Manake ukisoma Biblia tangia mwanzo mpaka Malaki, amen, mpaka Malaki unagundua kwamba kuna damu moja ililia. Amen. Ambapo Mungu alisikia na akamlani Kaini akamtoa kwenye eneo fulani akampeleka mahali pengine. Damu ya Abel ikaanza kulia. Manake ni damu kiuhalisia, Kaini ndo alizaa, Seti amezaa, Kaini hajazaa, Kaini hajaoa, Kaini yamkini alikuwa na mipango. Ndani ya yamkini kwenye uzao wa Abel kulikuwa kuna watoto, kuna mawaziri, kuna maprofesa, kuna watu wa kuenda viwango vikubwa. Amen. Damu ya Abel inalia kwamba kwa nini Kaini amesitisha mipango yangu? Damu ya Abel inalia kwa nini nitakiwa kufika lengo fulani, kwa nini Kaini ameniamulia hivi? Manake damu inanungunika kwa Mungu na Mungu akaisikia kwa sababu Mungu alikuwa na mipango na Abel.
Amen.
Kiuhalisia Mungu ana mipango na wewe. Kwa akifa mtu manake damu inaanza kulilia mipango. Umeelewa?
Amen.
Uhai wa mtu ukiutoa, mipango yake ndio inaanza kulia juu yako wewe na uzao wako na taifa lako. Kwa tangia hapo damu ilikuwa inalia. Damu ilikuwa inaongea kwamba nilikuwa na watoto mimi wa kuzaa. Watoto walitakiwa kwenda kufanya makubwa, lakini Kaini ameona haifai. Mungu wai. Manake ni damu ambayo pia imeshiriki hata kwenye maisha yetu, damu ya Abel. Sababu inaona watu wanafanikiwa, inalia. Ardhi inaongea kwamba no, wanafanikiwaje hawa? Yamkini wewe ni ukoo wa Seti. Amen. Au wewe ni ukoo wa Kaini, hujui. Lakini wote hivi kwa sisi ni ukoo wa Seti, si ndio? Sisi babu yetu ni Seti. Kaini hapana, tu sio kwa rana zile. Amen. Now, Mungu alipotazama akaona kila mtu anataka kutoboa, kuna damu inalia Abel. Kuna damu inazungumza, na ndio maana tumeona tangia Abel baada ya kufa damu zilianza kutembea. Sababu damu zilianza kumwagwa kwa sababu Abel analia.
Washirikina wakaanza kutoa wanadamu wenzao kwa sababu ya Abel. Abel analia, anataka watu na wao. Damu inataka pia iridhike huko iliko, damu ya Abel iridhike. Tumekuja kusoma vita vita, damu zinamwagwa zinamwagwa, watu wanachinjwa, watu wanachinjwa. Why? Damu ya Abel inalia. Damu isiponyamaza, kile hicho kilia kitaenda kufanyika. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila damu inayolia, inayonungunika kwenye maisha yangu, ya kitu chochote, ya mtu yoyote, ya ndege yoyote iliyomwagwa kwenye ardhi na inazungumza, inanena mabaya, inanungunika, imekuwa sababu ya kunifunga, kwa damu ya Yesu, damu yenye thamani, damu yenye nguvu, damu yenye mamlaka inenayo mema, natangaza sasa ikafutwe hiyo damu inayonena mabaya, ikafutwe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kila damu inayolia, inayonungunika kwenye maisha yangu, ya kitu chochote, ya mtu yoyote, ya ndege yoyote, iliyomwagwa kwenye ardhi na inazungumza, inanena mabaya, inanung'unika, imekuwa sababu ya kunifunga, kwa damu ya Yesu, damu yenye thamani, damu yenye nguvu, damu yenye mamlaka, inenayo mema, natangaza sasa ikafutwe hiyo damu inayonena mabaya, ikafutwe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Halo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umeona sasa? Damu ikaanza kulia, damu ikaanza kunena. Mungu akawaza, what should I do? Kunyamazisha hii damu ambao kunaonekana kuna makosa mengi yameandikwa kwenye ardhi. What should I do? Na ilitakiwa tu kitu kimoja kitokee, atokee mtu mmoja atoe uhai wake, afe bila makosa,
Yes.
ili damu ifutwe.
Amen.
Si kama mnanipokea?
Amen.
Si kama mnanisikia?
Amen.
Mnakaa mnaniangaliaga tu kama mwelewi hivi. Yaani hata kusema kwa kweli yes ni kweli. Yaani nimekaa kama mnadaiwa. Mna madeni. Hamna vyakula nyumbani. Wamewasema vibaya. Hamwelewi mbele yenu. Hebu nataka kuwa na uso kusema haleluya. Sema amen. Sema amina. Hey. Hey. Unajua. Sisi tukalika kwa watumishi wa kazi na mtumishi wa Mungu. Watu wako ya macho yale. Mnapunguza. Hebu mkimwangalia mtu mwangalie kabisa kwamba tuko pamoja mtumishi wa Mungu, tunakuelewa. Amen. Yaani usimpe uso kao kwa ndugu yangu, kuna kifo kiko mbele yako kabisa. Ai! Punguzeke kuniangalia hivi. Niangalie kwa. Haleluya.
Amen.
Au umeelewa somo la damu? Leo nakufundisha.
Amen.
Na sijakwambia nafundisha nini. Utachagua cha kubeba.
Amina.
Umeelewa?
Amen.
Wewe unaandika? Mimi ninachokufundisha leo utachagua cha kubeba. Alafu Mungu akiniambia nikwambie nimefundisha nini nitakwambia. Tangia nimeanza nishafundisha masomo mangapi? Mengi sana. So it's upon you kubeba nini? Kinachokuhusu beba. Sasa hivi niko somo la damu. Kitoka hapa nenda somo jingine. Lakini nimetuma na somo hili. Na nishalifundisha. Haleluya.
Amen.
Unanielewa?
Amina.
Mungu alimtoa mwanae ambaye ana kosa. Na ndio maana njia ambayo imemleta Yesu ni haina kosa, haina mawaa, imetulia. Unajua kipindi kile, kipindi cha agano la kale, kile kipindi cha Torati, wanawake unajua walikuwa wanaishi. Walikuwa waishi ovyo ovyo kama wanawake kipindi hiki, wadada wa kipindi hiki. Dada kama nikae na uchafu huu. Wadada wa siku hizi, ndivyo eh? Wanaita uchafu. Utukufu wa Mungu wanaita ni uchafu. Umeelewa eh? Amen, mimi nikae na uchafu wa nini? Wewe sikiliza nikwambie, Mungu alikiweka hiko kitu. Ana maana yake watu wa Mungu. Usikisumbue sumbue kwa hapo wengine ambao ni walalahoi, mbwa mwitu wanatafuna na kumeza. Alimtafuta mwanamke mmoja ambaye hajaguswa. Umesikia? Hajafanya nini? Usipende kuguswa guswa. Alikuwa hajaguswa. Mwandalie Mungu makazi, makao. Kwa Mungu mimi sijaguswa guswa, najua kuna agano, kuna agano kunalo na mimi Mungu. Sijaguswa guswa. Nastahili kufanywa hivi, sijaguswa guswa. Haujabeba, hawajakubeba wenzako. Mtumishi mmoja akasema, mwanamke yote ambaye hauna usichana wako hutakiwi kuolewa. Mbona mlivyocheka? Nasema mchungaji na wewe.
Ila kiuhalisia ukisoma kibiblia, ukisoma Biblia ndivyo ilivyo. Mwanamke yote anayeolewa hana ukuta, ni mali ya Magerasi. Kwani uongo? Kuuliza swali. Yakobo alioa wanawake wangapi? Nani na nani? Aliwakutaje? Uko siri. Si ndivyo? Uongo kweli? Salifurahia. Yaani unajua unaenda kuolewa una hicho kitu, si ndivyo? Alafu ile kituo mkumbuki. Unakwenda kwa mume wako, mume wako anasema nimempata mke. Alafu anakuambia hivi, nimempata kufanana naye. Kumbe hafanani na mmoja. Kuna nyomi ya watu kwenye viuno vyako. Uongo kweli? Si kweli? Mama ndio. Kama yaani kama hujui hivi. Sababu unaanza kusema unaanza kusema Mungu wangu. Usiumie sasa hivi, baadaye. Sasa hivi tu kwenye ibada. Si ndivyo? Isaka alimuoa nani? Dada hata alikuwa bisa anatoka maji. Dada alikuwa kazi yake kuchota maji, peleka nyumbani. Watu wale wapiki. Dada alikuwa na kazi ya kugusagusa. Isaka akamchukua mwanamke mzuri wa uso. Akaja akasema, huyu sasa ni kama mama yangu.
Amen.
Sasa hivi hata mama yako umuoni ndani ya mtu. Unaona wanaume nyumi. Na hata kama katembea na mmoja, yule mmoja aliyetembea naye alikuwa na nyumi. Kama kuletea mzigo. Sasa imagine vyote Mungu alivijua kabisa kwamba ikiruhusiwa mtakatifu wangu akapita hapa kwenye mwanamke ambaye kashaguswaguswa, ufalme utakuwa giza, dunia itakuwa giza, watu wangu watakuwa giza. Akamchagua mwanamke mmoja ambaye anaitwa Bikira. Manake amen, akaja kutununua, tukanunuliwa kwa damu yake ya thamani. Maana damu ilipokuja ile, kwa sababu damu ya Yesu inanena mema, na ikaja kunyamazisha hii damu ya Abel, ili kuanzia Yesu Kristo atakaponena watu wote watakaomfuata wasiwe ndani ya laana ya damu inaonena mabaya. Wana damu ambayo inanena mema. Manake kuna taarifa ambayo inatakiwa itokee ndani ya damu ya Yesu. Unaposema kwa damu ya Yesu, ni taarifa inakwambia huyu sio mgonjwa, ni taarifa inasema huyu sio masikini, ni taarifa inasema huyu sio mtu wa kawaida.
Amen. Amen. Amina.
Watu wangu walivyo wa ajabu sana, hata makofi wapigaji. Wewe kaa tu umeangaliaga tu yani. Haya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yes. Damu imekuja kunena, manake damu ya Yesu sisi hapa inatutambulisha kwamba tumeshatwaliwa, hatuko tena kwenye damu zinazolialia.
Amen. Yes.
Kwa damu yote inayolia, ukisema kwa damu ya Yesu, damu ya thamani, damu ya mwanakondoo, imeandikwa nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo.
Amen. Yes. Amen.
Maanake ni kwamba walishinda maneno yao, walishinda mipango yao, walishinda vitu vyao.
Amen. Amen.
Maanake Yesu akajiinua ndani ya mtu kwa damu ya thamani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapotumia damu ya Yesu ni taarifa, ni taarifa hiyo.
Yes. Amen. Yes.
Unapopeleka taarifa popote ulimwengu wa roho, peleka taarifa kwa damu ya Yesu. Mimi napeleka taarifa kwa damu ya Yesu. Sikiliza, ugonjwa nimepata, nimeambiwa na ugonjwa gani nini, sinakupa taarifa ugonjwa. Sikiliza, damu yangu sio damu ya kutwaliwa na ukimwi wala pressure. Nisikiliza, nimekombolewa kwa damu ya mwana kondoo. Hii ni taarifa ulimwengu wa roho unatakiwa kujua. Hii ni taarifa, mimi sio mgonjwa. Hii ni taarifa, nimeshakombolewa. Hii ni taarifa. Mimi sio maskini, nishako. Hii ni taarifa, watu wa Mungu. Haleluya. Taarifa. Sema taarifa. Taarifa. Leo anze kutoa taarifa. Na leo tutatoa taarifa. Amen. Tutafanya nini? Tutatoa taarifa.
Wewe kama bado ulikuwa bado uko kule, sikiliza, sisi tutatoa taarifa. Sasa huyu ni Bwana, ni mwana ambaye tumetambulishwa, tumeletewa kama mwana wa Mungu, amekuja kama mfalme, si ndivyo? Amekuja ni mwana wa mfalme, ameletwa kwetu, ametambulishwa. Manake alipotukomboa kwa damu yake, kilichotokea nini? Manake tumesajiliwa, DNA yako itakiwi kusoma tena kama DNA ya Mlokozi.
Yes.
Inasoma kama DNA ya Mungu.
Amina.
Na ndio maana damu ya mtu wa Mungu haiguswi.
Amen.
Halo.
Amen.
Umesikia?
Amen.
Wasabato. Nasikia eti Wasabato kwenye ishu za kuongezewa damu hawafanyagi. Ndivyo? Eh? Unajua kwa nini? Kwa nini hawafanyi? Wanalinda cha ufalme wanachokiamini. Anaamini kwamba akikuita wewe ukampa damu yake, umempa kila kitu cha ajabu. Kwa hiyo anasema hii damu niliyoumbwa nayo mimi sitoibadilisha, hii ndio nitakuwa nayo. Anajua kwamba hiyo hiyo ndio Mungu anaitambua. Alafu sisi hapa tukiitwa tunasema sikiliza, kwa jina Yesu, sisi tumeshakombolewa. So tunatembea kama watu ambao tumekombolewa, tunalinga. We don't care. We don't care kuhusu nguvu za giza, sio hapana. Sisi tulichonacho ni kikubwa kuliko nguvu za giza. Tuna damu kubwa kuliko nguvu za giza. Manake hakuna mtu akunichinjia hapa akaniweza. Hata achinje ng'ombe milioni aniwezi. Ni na damu ambayo inashinda hiyo ng'ombe.
Yeah.
Umenielewa?
Amina.
Sasa unakuta mlokole, unaogopa mpaka kurogwa, eh? Unaogopa kurogwa. Nasikiliza, nina Mungu aliye mkuu kuliko uchawi.
Yes. Amen.
Alafu naambia sikiliza, kilichomfanya Balaam ashindwe kutamka ni kwa sababu wana ufalme walikuwa kwenye mazingira.
Yes. Hello.
Pakiwepo na ufalme wa Mungu sehemu haparogoki.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Ndio maana nakwambia kwamba wewe huyu jamaa ambaye eti amejifanya na nguvu kubwa sana, sikiliza, umempa nafasi. Na sasa nasema mimi nanyanyuka kama mwana wa Mungu leo, ambaye nimekombolewa kwa damu ya mwanakondoo, nimetolewa gizani, sio tena muhaya, sio tena muhaya, sio tena mtu wa mlokozi, sio tena mtu yule.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amina. Yeah.
Nimezaliwa kwa damu ya mwanakondoo, nimekombolewa kwa damu ya mwanakondoo, nimesajiliwa kwa damu ya mwanakondoo, nimeitwa kwa damu ya mwanakondoo, nimeletwa kwenye ufalme kwa damu ya mwanakondoo.
Amen. Amen. Yes.
Nani anakuja kwangu?
Hayupo.
Hizo ndiyo nakwambia kwamba kwa sababu unakutana no, sikiza, tamka uone. Tamka uone matokeo.
Yes.
Hello.
Amen.
Jana usiku
Amen.
nilikuwa na kikao na Mungu.
Ndio.
Sema kikao na nani?
Kikao na Mungu.
Nasema jamani, natamani niwe kama apostle. Hiyo na mimi na kikao na Mungu. Itakuwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Jana nilikuwa na kikao na Mungu. Na tafakari pia. Kuna vitu nataka nivijue. Alafu nijijue. Alafu nikatamani kujua mbele yangu kuna nini mpaka mwaka 2030. Kuna nini mbele yangu? Unanisikia? Umenielewa? Kasema hivi nilivyo, will I change? Naweza kutoka hapa kwenda level nyingine? I just want to know and I just want to see. Nitatoka, nitafika wapi kwenye miaka 4 ijayo kutimia 30, miaka ya 30 hapo itakuwaje? Wow. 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 Sema wow.
Wow.
Sema wow.
Wow.
Na itakuwa hivyo kwenye maisha yako.
Wonderful.
Haleluya.
Amen.
Usije kuwa kukataa anachotamka. Ukikipokea kwa nguvu zako zote kinakuwa.
I receive.
Hata kama kimeonekana kama kimekuja kidogo kidogo, kipokee hicho kwa jina Yesu.
Yeah.
Lazima kitokee.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa what happened? What happened? Mungu akanionyesha mambo, akasema oh haleluya.
This is the Son of God.
Amen.
Huyu ndiye mwana.
Yes.
Nikasema sasa kazi yangu ni kuanza kusimama, sio kupambana. Sio kupambana. Sipambani tena. Yuko ambaye amenipa, ambaye ananipigania.
Yes. Amen.
Sio yuko pembeni yangu, natembea naye, sipambani tena.
Yes.
Sitoi jasho tena.
Amen. Yeah.
Ninaye Mungu wangu ambaye atafanya, si ndivyo?
Amen.
Si ndivyo? Sikiliza. Fungua Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza 3:1-2. Waraka wa Yohana wa kwanza. Twende haraka haraka alafu tuingie kuomba.
Amen.
Leo ni sikukuu ya pili, si ndivyo? Kwa bado watu wana namna na usongo na pilau. Lazima tuende kula pilau tena. Kama hujaalikwa jana ndugu yangu pole, leo omba Mungu kitoka hapa upate mwaliko.
Waraka wa Yohana wa kwanza
3
3:2.
3:2.
Wapenzi.
Wapenzi, sikiliza nini?
Wapenzi.
Unajua neno mpenzi eh? Wapenzi.
Wapenzi. Sasa tu wana wa Mungu. Wala
Umeanzia wapi? Ameanzia 1 mstari wa kwanza. Tazameni.
Tazameni. Ni pendo la namna gani?
Ni pendo la namna gani Aliyotupa Baba.
aliyotupa Baba? Kwamba tuitwe wana wa Mungu.
Kwamba tuitwe wana wa Mungu.
Na ndivyo tulivyo.
Na ndivyo tulivyo.
Kwa sababu hii.
Kwa sababu hii.
Ulimwengu haututambui.
Ulimwengu haututambui. Kwa kuwa Haukumtambua yeye.
haukumtambua yeye.
Tende.
Wapenzi.
Wapenzi.
Sasa tu wana wa Mungu.
Sasa tu wana wa Mungu.
Wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa. Lakini twajua ya kuwa atakapoudhihirishwa tutafanana naye.
ndio Ndio. Tutafanya nini?
Tutafanana naye.
Tutafanana naye.
Kwa maana tutamuona kama alivyo.
Tutamuona kama alivyo. Nenda hapo hapo, fungua peji nyingine, sura ya 4. Sura ya 4 mstari wa 17. Ndio. Haraka haraka haraka.
Katika hili pendo.
Katika hili pendo
limekamilishwa kwetu.
Limekamilishwa kwetu
ili tuwe na ujasiri katika siku,
ili tuwe na ujasiri
katika siku ya hukumu, kwa kuwa yeye alivyo, ndivyo tulivyo na sisi.
katika siku ya hukumu, kama kama yeye alivyo Umesikia? Kama yeye alivyo ndivyo tulivyo
na sisi. Ulimwengu huu.
Si kama unaelewa?
Amen.
Si kama unasikia?
Amen.
What kind of love is this one? Kwamba Mungu aliyetupenda ametufanya kama yeye. Na sio tu kama yeye, hata mwanawe tumekuwa kama yeye. Amen. Kama na kwa sisi tu wana. Tu wana nani? Mungu anatuona kama anavyomuona mwanaye Yesu. And then si unavyoonekana, Mungu anamuona kama Yesu hivyo. So don't bother kuhangaika hivyo. Kuhangaika, kuhangaika. Wakati una sehemu ya kwenda kumlilia Bwana, namna gani ya kumlilia? Kwamba ni hivi. Amen. Kwa nini unatakiwa kuamini? Unatakiwa kuamini kwanza kwamba yeye ni mwana wa Mungu. That's number one. Unatakiwa kuamini cha pili ya kwamba wewe umefananishwa na yeye Yesu. Alafu Biblia inatuambia kwamba aliyeanzisha imani ni Yesu Kristo. Kwa kama tunafanana naye, kwa maana sisi kupitia imani yake tunapeta. Umenielewa? Umenisikia? Kwa sisi hatutakiwi kupambana sana. Tunatakiwa kukaa vizuri, tuwe na akili kichwani. Tuelewe watu nini cha kufanya kwenye akili hizo. Sio kupambana sana, no. Sisi Mungu, naomba akili nijue namna gani ya kufanya biashara. Naomba akili nijue namna gani ya kuishi ndani ya ndoa. Naomba akili nijue namna gani nataka kujenga makampuni, nataka kufungua hospitali. Mungu, nataka akili. Na uniinulie na watu pia ambao Mungu tutaongea pamoja kwenye lengo hili. Umenielewa? Usikazane kazana kuomba nafungua sio vifungo juu yangu. Sikiliza kwanza. Kutoka kwanza kwenye vifungo, njoo kwanza kwenye kuamini kwa habari ya kuitwa mwana. Kwa habari ya kuitwa unafanana. Wewe ni jasiri kama yeye. Sikiliza, Yesu mwelewe. Sikiliza, Yesu akatoka sehemu akawa anatoka sehemu. Alafu akatoka sehemu wanafunzi wake wanaenda kwenye nchi ya Gerasi, si ndivyo? Umeelewa hapo eh? So unajua story ya Gerasi. Wakati anafika yuko baharini katikati, wakaanza kuzuia. Wafalme wakaanza kufanya nini?
Wakaanza kuzuia. Nataka nikuonyeshe who is Jesus to you na kwa nini unafananishwa na yeye.
Amen.
Alisimama once akasema, pepo nyamaza kimya. Ilifanya nini? Ndio tunafananishwa naye huyo. Umeelewa? Umeelewa sisi? Huyo ndio anayefananishwa naye. Alisimama once pasipo hata kuongea. Mapepo akasema tuna nini na wewe mwana wa Mungu? Ndio tunafananishwa naye. Halo. Tunafananishwa na mtu ambaye a lot of people kwenye Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo wamezungumza habari zake pasipo kukosea. Yeremia ukimsoma Yesu yumo, Isaya ukimsoma Yesu yumo, Ezra yumo, kila kitabu Yesu yumo.
Amen.
Unahitaji kuwa na jicho kuangalia ndani, Yesu yumo. Sio unanipata hapa? Sio kama unanielewa eh?
Amen.
Umenisikia vizuri eh?
Yes.
Listen. Huyu ndiye ambaye tunafananishwa naye. Alafu baada ya kutukomboa yeye hakuwa na roho mbaya, akatupeleka akatuingiza tukapata uweza wa kufanywa. Amen. Alipotukomboa akatubeba wote kwa uwezo sio kawaida, tukafanywa kuwa kama yeye. Akatutangulia afa akasema kwamba ukitaka kunifuata beba msalaba wako afu jikane afu let's go. Amen. Wewe una shida hapa inakutesa? Eh? Mwambie Yesu, sikiliza. Hii shida sio ya kwangu kuanzia leo. Mi kazi yangu ni kujikana na kubeba msalaba wangu na kukufuata. Afu hii shida sio ya kwangu. So utadili nayo wewe. Simple. Afu utaona. Hello. Haleluya. Ndivyo Yesu Kristo alivyo. Ndivyo Yesu Kristo alivyo. Kwenye Wagalatia 4:6-7. Wagalatia.
Amen.
4:6-7. Twende haraka.
Amen. Wagalatia 4:6. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu.
Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu. Sikiliza hiyo kitu.
Amen.
Umeelewa hapo?
Amina.
Yaani ndani yako kuna roho wa Mungu, Mungu amemtuma, kuna roho wa Yesu, Mungu amemtuma, yuko ndani yako. Hauishi peke yako wewe. Don't do things alone.
Amen.
Make sure you have Jesus. The Spirit of God inatakiwa kuwa ndani yako, inatembea na wewe.
Yes. Amen.
Amen.
Amina.
Ndio maana nasema kwamba wote wanaoongozwa na Roho ni wana wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Mungu akikuongoza anakupeleka mahali ambako panahitajika, mahali ambako panafaa. Mtu ambaye hawezi kuja kanisani kwa sababu mambo yamekuwa mengi, sio mwana. Kashakuwa mtumwa kwa sababu kinachomcontrol sio Mungu, ni shetani yuko anacontrol akili zake.
Amen.
Mtu ambaye anakuambia siwezi kwenda kanisani nimechoka, sio mwana tena, ni anacontrol, kuna nguvu inamcontrol, inamsemesha. Amen. Mtu ambaye anasikia uzito kuja kanisani, kwenda kanisani, sio mwana. Kuna nguvu ina uweza mkubwa kuliko maamuzi yake, manake Roho wa Mungu hayuko ndani. Umenipata hapo?
Amen.
Mtu ambaye hawezi kuomba anasikia kama ukata tamaa kwenye maombi. Unakataje tamaa kwenye maombi bwana? Na wewe maombi yalivyo matamu. Halo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jana usiku kaa hivyo usikae. Jana usiku bwana, nimefika mlango wa kuomba, nikaa sijui naomba nini. Kwa hiyo nimekaa afu sijui naomba nini. Kwa hiyo nikajiuliza naomba nini leo? Mbona sina cha kuomba. Kwa hiyo nikakaa. Nimesha. Nitaomba. Muda Mungu ukufika, maombi umefika. Ni muda wa kufika maombi ukishafika, muda wa kuomba ukishafika. Siombagi. Ni mpaka nisikie cha kuomba. Ukishafika saa 4, sababu ni muda wa kuomba. Baba, katika Yesu, tuko mbele zako. Tunakushukuru Baba. Subiri kwanza. Subiri. Acha kukurupuka. Subiri kwanza. Amen. Umeshafika. Haya, Nini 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 wewe njoo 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 sema njoo njoo huku, njoo tuombe. Vinakuitana hivi. Vya Mungu vya Mungu vinakuitana hivi. Haleluya.
Amen.
Hii ndio kujikana kwa msalaba. Ah, okay, sasa mmeitana. Mmekaa sasa. Jamani, ni muda wa kuomba, tuombe. Haya, tuanzishie wimbo. Dada, tuanzishie wimbo. Bwana Mungu nashangaa kabisa. Na nyinyi mnaitikia, mnaenda vizuri. Haya, wewe ongoza maombi. Yaani wewe ndio controller sasa wewe. Haya, wewe tuanzishe maombi wewe. Vina Mungu hivi. Kukatokea uvumi wa upepo mkubwa.
Yes.
Kushoto, kulia, kaskazini, magharibi, ukapapapapa, ukaipiga ukaingia ndani ile nyumba, nao wakajazwa Roho Mtakatifu akaingia ndani yao. Kilichotokea nini? Nguvu zilipowaingia wakaanza kunena kwa lugha, hakuna aliyemuongoza mwenzake. Shapaya kata retoya, wakondo akasikia retoya. Ah, zamani lugha yetu hii. Likamanda bosha kondo, wakasikia wakondo wengine. Amen.
Amen.
Maombi yanaenda hivyo. Wewe usikurupuke. Acha kuomba unavyosikia, omba unavyoelekezwa.
Amen.
Nafundisha mafundisho mengi leo, afu taamua cha kuchukua kinachokuhusu wewe leo.
Amen.
Ukibeba afu ndio ufanye kazi.
Amen.
Mpaka hapo ushakipata cha kwako?
Amen.
Ushakipata?
Amen.
Kama hujakipata naendelea bado, sijamaliza. Haleluya.
Amen.
Umenisikia? Sasa nifika ndio nasikia shatariaka rembo shata rasatariaka rigata ranta reta shata. Ah! Kaanza kunena kwa lugha. Hiya kata rampo shakata. Katendelea kuomba, Roho Mtakatifu akanisemesha pale pale. Unatakiwa kuomba hiki. Kasema ushatari kata ya rariaka. Asante Yesu. Nikaanza kukiombea. Amen. Sijaombea ibada hapo. Sijaombea ibada. Sijajua kuna ibada leo. Kumbe sijaiombea kwanza. Natafuta cha kuombea kwanza. Alafu hicho kitani connect na ibada ya leo. Are you there?
Amen.
Unanielewa? So mnamaliza tu baada ya kuweza kuombolea ndio unasema haya nani njoo. Tunaanza sasa kombolea, zima TV. Tuanze maombi. Baba nakushukuru. Asante Baba, nimekutenda dhambi leo. Kwa hiyo unampa taarifa. Yaani unampa Mungu taarifa kwa umetenda dhambi, kwani hakuwepo? Alikuona. Uone kumpa taarifa tena? Ah, maombi yetu sisi. Hey. Nimekutenda dhambi, dhambi zimekuwa nyingi kwangu Bwana. Zimekuwa kama mzigo mzito. Ha. Na Mungu amekaa anasema, aha, dhambi gani? Baba nimezini leo. Kwa Mungu, yaani hata kabla kwenda kuzini, wakati unapanga tu kichwani, kashaanza kuona kwamba unaenda kuzini. Kwa hiyo unampa Mungu taarifa ili afanye nini? Akurehemu. Kuna wakati Roho Mtakatifu akikushika ndio utaelewa kwamba sio kila maombi ni ya kwanza na toba. Amen.
Amen.
Kuna wakati ambao utakamata Roho Mtakatifu akianza kukufundisha, sio kila maombi ni ya kwanza kushukuru.
Yes.
Kuna wakati Mtakatifu atakushika, atakupeka direct onto God. Tap. Baba niko hapa. Give me whatever is mine. Mungu niko hapa. Nimekuja kukuuliza, what should I do? Sio kwamba Mungu asante na kushukuru, vya kushukuru vya baadaye. Vya toba ni vya baadaye. Uko busy kila siku kwamba oh Mungu Baba, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Unakijua kitabu cha hukumu? Alafu jana umefutwa, leo umefutwa, kesho ufutwe tena, kesho no, ndugu yangu daftari linachafuka. Daftari linachafuka na Mungu, acha kuona kila siku anakufuta futa. Anakufuta once after yeah. Ulishafutwa, ulishakunywa damu ya Yesu, ulishafutwa, uliondolewa kule kwenye mizimu, ulishafutwa, ulishaandikwa wewe ni jina mtu teule, umeteuliwa na Bwana. Simshangilie Bwana Yesu.
Amen.
Hamjafurahia hiyo? Labda leo nakufundisha vitu vingi. Wewe utaamua uchukue kipi. Kama ni cha kuomba sawa, kama ni cha damu Yesu sawa. Kama wewe utaamua. Hello?
Amen.
Wana wa Mungu.
Amen.
Soma, soma tena.
Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana,
Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana,
Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu, aliaye Abba, yani Baba.
Ndiyo.
Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena.
Wewe sio nani?
Wewe si mtumwa tena.
Naongea kidogo hapa.
Amen.
Naongea kidogo hapa.
Amina.
Nani alikwambia wewe ni mtumwa wakati ushaitwa mwana? Amen. Hello. Nani alikwambia ni mtumwa wakati ushaitwa mwana?
Amen.
Sisi sio watumwa. Sisi ni ma princess and prince.
Yes.
Amen.
Amen.
Sisi tunaishi kama Mungu anavyoishi.
Yeah.
Mbingu zinatutambua, zimeweka chapa ya kifalme juu yetu.
Amen.
Kwa maana yake ni kwamba hatuko watumwa kwa sababu tushatambulishwa kwenye ufalme. Amen.
Amen.
Listen.
Yes.
Akamwambia hivi, Musa, una nini mkononi mwako?
Fimbo.
Akasema na fimbo, si ndivyo?
Yes.
Akasema sikiliza, piga. Amen.
Amen.
Manake sema au zungumza na hili jambo ambalo unaona ni gumu, kwa sababu mimi niko pamoja na wewe.
Yes.
Litakubali. Why? You have me. You have me.
Amen.
Bahari manake ni magumu ambayo huwezi hata kuyafikiria kwamba inawezekana kutoka, but you have God, talk to them. Speak out. Na vitu ambavyo unaona ni vigumu, kwa sababu unasema kwa jina la Bwana Yesu nazungumza na wewe, na anayezungumza ndani yangu ni Yesu.
Yes.
Umenielewa?
Amina.
Umenisikia?
Amen.
Umenielewa hapo vizuri eh?
Amen.
Sikiliza. Wagalatia 2:20. Wagalatia 2:20, alafu nikuoneshe kwamba hivi vitu vya ajabu ambavyo unaviishi uache kuanzia leo. Twende 20 pale, nasoma mwenyewe mimi hapa kwa jina la Yesu, nasikia upako unashuka hapa.
Amen. Amen.
Anasema hivi, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu.
Amen. Amen. Amina.
Leo nakupa mistari ya kuchallenge, yani unajua kabisa, mimi nilikuwa nahangaika. Anasema sikiliza, sio mimi tena nayoishi, sio mimi tena ambaye natembea, sio mimi tena ambaye nazungumza, sio mimi tena ambaye natafakari, bali ni Yesu aliye ndani yangu anayeishi, bali ni Yesu aliye ndani yangu ambaye anazungumza, bali ni Yesu atakayezungumza na biashara yangu, ni Yesu ambaye ataongea na watesi wangu, yuko ndani yangu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Huyo mchana anatoa hiyo jeuri wapi kuja nyumbani kwako usiku akakusigina, akakujambia, akakunukisha mishuzi yote yote. Anatoka ana kiburi cha namna gani anatoka hapo? Alafu eti ni mama mkwe. Hai.
Apigwe.
Apigwe.
Amen.
Sema apigwe.
Apigwe.
Hapo mko vizuri. Wakristo walokole kwa kupiga. Ha! Hilo jambo mmelijua. Tangu mpo sema piga wachawi, piga bomu. Yaani mko vizuri. Lakini kumbe tunahangaikaga bure. Tunahangaika sana. Tupige mara ambako panatakiwa kupiga.
Amen.
Lakini wakati ambao tunatakiwa kupiganiwa na Bwana, tupiganiwe na Bwana. Maana tunaye Yesu ndani yetu, atatupigania, atatuongoza.
Amen.
Tunaye Roho wa Mungu yuko ndani yetu, atafanya nini? Atatuongoza.
Amen.
Halo.
Amen.
Umesikia?
Amen.
Umeelewa?
Amina.
Nakupa cha mwisho.
Yes.
Hiki ni cha mwisho.
Hallelujah.
Afu nakwambia hivi.
Yes.
Kuna vitu wewe umeshindwa kuwa navyo kwa sababu Yesu Kristo alipovitambulisha ukuwepo.
Yes.
Na umeendelea kuwa absent kwa sababu ya mambo yako unayoyatazama pasipo kujua Mungu anatazama nini.
Yes.
Amen.
Amen.
Sisi hapa tunamtazama Yesu, hatutazami vitu.
Ndio. Yes.
Umenielewa?
Amina.
Maana kile unachokitazama ndicho kinaanza kuwa wewe.
Yes.
Do you understand me?
Amen.
Kile ambacho unakitazama ndicho kinaanza kuwa wewe.
Ukitazama mahubiri asubuhi jioni, asubuhi jioni, asubuhi jioni, roho inakuingia ya ujasiri, roho ya maombi, roho ya kumtaka kujua Mungu, roho ya nguvu za Mungu inaingia ndani yako.
Yes. Amen. Amina. Yes. Amina. Amina.
Unachokitazama ndicho kinakuwa wewe.
Yes.
Ukizoea kuangalia tamthilia, unaweza kuwa muongo. Watu wanaigiza kwenye majumba makara ya gari, lakini anavyoishi ni kawaida. Oi, ndo natazamaga hivyo wewe. Mtu anaendesha mlenji na eti kwenye movie ameigiza kama boss, ana kampuni, anapiga ni tumie milioni 100, ndugu, milioni 100 hata kwenye ndoto hajawahi kuiota. Alafu ndo tunamwangalia sisi, nasema yani nani tajiri? Anatoka kwenye nyumba kumbe amekodisha. Wamekodi jumba la watu. Jamaa aliweka pesa akajenga mjumba wake. Watu wanakodi, wanatupia movie moja kali sana. Na tunakaa, yani ikishafika saa ngapi? Papa. Tamthilia imefika ipi? Si hizo. Si nani inaitwaje? Si nani gani? Si hiyo. Unakaa unaanza unaangalia saa 1 mpaka inaisha. Anasema ya natamani kesho, sio atamfanyaje kesho. Amen. Mimi nasema hapo uko bisa na Ottoman, eh? Ottoman hapo sasa unamwangalia na mafarasi wa. Yaani hapo unakaa mpaka jino la ndani linakutoka. Yaani linakutoka. Haleluya. Badala ya wewe kuingia mtaani, chukua mbi zako, anza kujifunza mapishi. Mama, unataka kupika, unataka kuwa mantilie, jifunze mapishi.
Pika.
Ndugu, sio kila unachokijua kwenye mandazi ndicho hicho. Kuna kingine zaidi ya mandazi. Kwenye mandazi kuna vitu vingine wanaviweka, ndugu yangu, jifunze. Kuna vitu vinawekwaga.
Ndio.
Una mandazi yenyewe kumuka yenyewe ya umukaga, yani unaweka mandazi yenyewe ovyo ovyo yananuka tu nani. Haleluya.
Amen.
Nakwambia ukweli. Unajua sisi hapa, soma Wakorinto wa pili, afu nianzie hapo nimalize. Wakorinto wa pili 13:3. Watoto wa Mungu hawa. Wakorinto tumefika 13:3 wa pili.
13. Amen. Korinto wa pili 13:3.
Ndio.
Kwa kuwa mnatafuta dalili ya Kristo.
Ishia hapo hapo. Mwingine atasoma baadaye. Kwa kuwa mnatafuta dalili ya Kristo tunayemtazama, dalili gani? Dalili gani ambazo amesema? Amen.
Amen.
Dalili gani? Tenda Matendo ya Mitume 10:38. Matendo ya Mitume 10:38.
Amen.
Ehe. Umefika? Anasema hivi, habari za Yesu, umesikia?
Yes.
Tunatafuta dalili za Yesu Kristo. Huko anasema habari, umesikia habari eh?
Habari za Yesu wa Nazareti,
Jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akizitenda kazi njema. Akifanya nini?
akizitenda kazi njema.
Maanake kazi njema sio kufungua watu. Kazi njema manake ni kwamba hizi ambazo tunaziona, hizi ambazo tutaingia mtandaoni kujifunza namna ya kushona. Sio sifundi nguo. Utaingia kujifunza zaidi, kuongeza matirio kichwani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wewe unashonaga tu vitenge, unashona tu, unajua kushona, ulipofundishwa kuzungusha tu nyuzi kwenye vitenge, kuvikata na kuvishona pale, ndio kitenge cha mtu ajifunge, ndio basi umeishia pale. Na una Yesu Kristo ndani yako. Hapana, jifunze kushona gauni. Amen. Jifunze kusogeza vitu. Unatengeneza wewe, unauza vitumbua asubuhi na chai, ndugu yangu, ya maziwa. Ndio watu wanapenda, lakini kuna mtu akienda pale Masaki, kuna kaofisi fulani kapo sehemu fulani hivi, ukinywa maziwa ya pale, ndugu yangu, huyu wa kwenu huyu unasaulika. Jifunze. Umekaa wewe umezaliwa hapa kwa Robati, ndugu yangu, eh? Umezaliwa kwa Robati hapo, umesoma shule ya pale pale hapo. Baada ya pale umeenda shule ya sekondari sui pale pembeni, si ndivyo? Chuo Mungu amekusaidia tu kidogo, nenda Nyerere.
Umesikia? Umeelewa? Na umetoka pale umeanza kuomba maombi ya kazi. Na ulivyokuwa unajifungaka cha kushangaza, umepata kazi wapi? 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 Kuna ofisi iko Manzese. Amen.
Amen.
Hivi vingine ni laana ujue. Yaani baba sababu kutembea sana na wewe ndio utembei sana. Haimeisha hiyo. Kazi njema ambazo Mungu ametupa. Unawaza, what should I do? Ndani ya ufalme wa Mungu, what should I do? Nifanye vitu gani ambavyo vitamtukuza Mungu? Mungu atafurahi kwamba nina chombo nimekiumba, nimekileta Tanzania, kipo. Ndugu yangu, wewe ulipotoka kwenu kaja da hapa, ukuja kutegemea jomba zako. Umenisikia? Kama una bahati umezaliwa damu, shukuru Mungu, lakini pia wewe pia omba sana. Sio unashangaa shangaa maposo kishaenda, ukienda poso nawe jengo kama lina linaanguka. Hapana, limejengwa hivyo. Limejengwa hivyo. Kuna watu wana akili wamejenga jengo la kuinama.
Yes.
Yes, wake up. Akili zako ziamke. Dalili ndio hizo. Dalili ni kwamba Yesu, sikiliza, hajafundisha kupona pona watu. Amefundisha na biashara. Ndio maana alimweka Yuda, alikuwa na pesa mzee. Alikuwa na pesa. Akamweka Yuda amshikie pesa zinazoingia na kutoka. Alikuwa hey! Hello.
Amen.
Dalili ambayo tunataka tuzione kwa Yesu ni hizi, alifanikiwa kwenye nini? Mtafanya haya ambayo hata mimi mtafanya zaidi ya nicho mtakifanya. Manake mtajenga makampuni, manake mtafungua mashule.
Amen.
Kuna mtu juzi akaniambia, Apostle, nina mpango wa kufungua shule. Nikasema wao, unaweza? Nikasema umefikia wapi? Akasema natafuta watu ambao nitawapa mpango wangu afu wawekeze pesa. Nikasema okay, sawa. Sasa wewe kuanzia sasa hivi, kwa sababu una mpango na cha kufanya, huu mpango upeleke mbele za Mungu, alafu muoneshe na faida za mpango wako. Amen. Muoneshe na faida za mpango wako. Atafaidika nini yeye na wewe utafaidika nini, watu wako watafaidika nini? Simpandikilia, utatoboa. Kwa nimempa hiyo kazi, anaambia juzi, anambia sasa naona niko fika hapa mtumishi. Mungu ameniletea watu wawili bwana. Nimewambia, ameniambia tiki. Nikasema sasa umeona? Anataka kujenga shule. Nimeambia kujenga shule tutaangalia. Mtoto wangu asome hata kidogo hapo. Maana ana akili. Mtoto wangu hatakuwa mbumbumbu. Mwanzilishi akiwa na akili, kichwa chake kina akili.
Yes.
Hivi wewe, hebu kwambie ukweli. Mtu kila siku saa 2 usiku ana kibeseni pale juu. Ameweka michicha yake mizuri tu. Lakini ni kila siku saa 2. Unawaza ili beseni lenyewe ukiliangalia beseni, ukiliangalia beseni.
Beseni.
Na atawekeza kwenye biashara hiyo. Dalili ni hizo. Dalili iko hivi. Alikuwa na upako wa kuita pesa zije ili zifanye kazi tu ushuru. Ambia Petro, nenda ukikutana na samaki fungue kinywa, toa pesa, lipa ushuru. Maana Yesu kumbe alikuwa anashiriki kufanya nini? Kulipa tax.
Yes.
Sisi tunakwepa ushuru. Tukikwepa kulipa ushuru, Tanzania inafaidikaje? Watu wa Mungu mnanisikia? Ninakuombea kuanzia leo.
Yes.
Kama Mungu aishivyo.
Amen.
Ukafanye biashara.
Amina.
Na wewe ukalipe ushuru Tanzania.
Yeah.
Ili Tanzania ifanikiwe, ifanye maendeleo yasiyo ya kawaida.
Amen. Amina. Yep.
Sema amina.
Amina.